Ati mimi ndaongea kuhusu William Ruto. Na mimi wacha niwaambie, nyinyi wote ni vijana na nyinyi wote ni jobless. Bado kuna mwingine anasifu Raila. Wewe ni pumbavu. Raila anatafutiwa kazi, wewe uko hapa una kazi, unakuja hapa ako baharini. Wewe uko wapi? Uko hapa Jacaranda na shida zako. Serikali ina provide, imagine imetenga 30 billion ya huyo mzee. Wewe wamekutengea nini? Unakuja hapa kusifu Raila. Mimi wacha niwaambie, mimi sijaiona mtu mkora kama William Ruto. Mtu anaenda mpaka Germany, nchi ya wenyewe, kudanganya watu huko ati kuna kazi ya 2500. Ai, walisikia wapi? Mpaka mayouth wa huko Germany wakaleta shida, mpaka serikali ya Germany kaamua kuleta uwazi. Mimi niliwaambia, mimi ninashuku baba ya William Ruto. Baba ya William Ruto pia alikuwa muongo kama Ruto, na Ruto akarithi. Ruto alirithi uongo ya baba yake. Ndio maana saa hii anaendelea kutudanganya, anatudanganya kila siku. Wacha niwaambie mayouth wa hii nchi, hii maneno yenyu mnapiga hapa ati sijui kingpin, sijui kingpin. Nyinyi ni wajinga bado kweli. Kama Raila amekuwa kingpin, amejifaidisha, ameenda. Bado wewe ulikuwa unaimba yeye, wewe ni masikini bado. Kuna kumbavu mwingine huko amemteua ati yeye kuwe kingpin huko sijui wapi huko nini. Baada atajifaidisha yeye, utaendelea kukosa kusomesha mtoto wako ukifuata wakumbavu. Wacha niwaambie, kura ya 2027 tunataka vijana, na tunataka vijana wapige kura tushinde huyu mkora anaitwa Ruto. Yaani akifika 5 million sisi tukua tumepiga 10 million, ndio aibe tushughulike na yeye. Unajua mimi nataka Ruto aibe kura ya 2027. Ndio akipeperushwa mzuri na ndege ya jeshi akipelekwa Tanzania, mimi nitakuwa na furaha sana. Sasa mimi nataka kuambia vijana, hii maneno ya kupiga ya ukabila tuachane nayo. Umepiga ukabila kutoka uzaliwe jai kusaidia. Mama yako ameshindwa kukufunza, bado uko hapo napiga oh Raila, oh wewe kumbavu, wewe enda shule kwanza. Mimi nawaambia ukweli. Sasa mimi sitaki kijana mwenzangu anasimama hapa akisema sisi Wajaluo. Sitaki kuona kijana mwenzangu akisema ama hapa anasema sisi Waluhya. Wewe, sisi tunataka kiongozi ambaye anaweza kuhakikisha kwa ya kwamba JKIA hawatakosa kwenda kazi sababu William Ruto anajifaidisha huko akituibia. Imagine, ngoja kwanza sijafika hapo. Imagine JKIA imeuzwa. Kuna more than 2000 people wanafanya huko kazi, watafutwa kazi sababu ya William Ruto benefit yake. Kwa bado uko hapa unapiga siasa ya Raila. Mimi nataka kuambia, na nimeona kuna wacha ni kwa ukiona kijana mwenye anapiga siasa ya ukabila, angalia ni dropout, labda standard 3 dropout ama ni class 1 dropout, Gaucho na Nuru Okanga. Ukiangalia Gaucho akisimama, akili yake iko obsessed tu na Wakikuyu. Oh, Wakikuyu kumbavu wewe. Wacha niambie Gaucho mahali yako. Sisi kama vijana hatutaki ukabila tena. Tunataka kurudisha hii nchi mahali inafaa. Na mahali inafaa tunataka kuchagua kiongozi ambaye mimi nawaambia kama ule kiongozi ako pale pale Burkina Faso, kijana mzuri, kijana mchapakazi, huyo ndio rais tunatafuta. Sasa mimi nawasihi vijana wenzangu, tuungane mkono. Hii kitu hatuwezi bila nyinyi. Tunataka kushinda hao wakora. Na wewe Nuru na Gaucho, mwache ujinga ya ukabila. Mimi nawaambia ukweli. Enda uongeleshe Gaucho, ni ndugu yako. Umwambie ujinga ya baba tumesahau Raila, ako na Raila, yeye ndio deputy president. Deputy president wa Ruto ni nani? Si ni Raila Odinga. Si uliona akiongea kijama nduka akitetea vile Ruto anafaa ibe mzuri. Sasa saa hii mimi wacha niwaulize. Si Ruto na Raila walikuwa China wakapewa 40 billion. Umeiona? Si Ruto Raila alipewa 30 billion akaenda nayo huko Bondo wakakula na Sakaja. Haya, 20 billion yenye libaki uliza Mama Recho. Wewe unakuja hapa kutuambia story ya ukabila. Kama wewe ni kijana bwana, funguka macho. Wacha ukabila.
Tunataka uongozi wa 2027 ikuwe uongozi ya vijana. Rais ambaye tunataka kumweka hata akuwe mende, bora akuwe rais. Na sisi adui wetu ni William Ruto. Sisi kama vijana tuko jobless sababu ya Ruto. Namalizia, tuko jobless sababu ya Ruto. Kwa hivyo tunataka mkuwe ambassador mahali mnafanya kazi, mseme Ruto tumechoka na yeye, sasa tunaungana kama vijana. Asanteni sana, na ukumbavu ya ukabila muache. Gaucho, Gaucho, wachane na Morara wewe. Wewe Gaucho wewe. Wewe tutakushughulikia kama vijana wa hii nchi. Asante.
Sawa, tulia bwana, usinipange hapa.